Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu wafanyabiashara watatu wa madini kulipa faini ya shilingi milioni 9 au kifungo cha miaka 2 jela kwa kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kutaka kusafirisha madini yenye thamani ya shilingi milioni 507 nje ya nchi. Sheila Mkumba anatusimulia zaidi.
Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shahidi ametoa hukumu hiyo baada ya kuwatia hatiani wafanyabiashara Mashaka Lucas, Jafari Hussein na Akif Mohamed waliokuwa wakisafirisha madini hayo bila kibali. Madini yenye uzito wa kilo 6.242 ambayo yametaifishwa na kuwa mali ya serikali. Hukumu hiyo kwa mujibu wa Hakimu Shahidi imezingatia washtakiwa hao ni wakosaji kwa mara ya kwanza, pia wamekiri kufanya kosa hilo. Washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na shtaka la kukutwa na vipande vitano vya madini ya dhahabu vyenye uzito wa kilo 6.242 vyenye thamani ya milioni 507,347,240 bila kuwa na kibali. Wafanyabiashara hao walikamatwa Oktoba 10 mwaka huu wakiwa bandarini wakitaka kusafirisha madini hayo bila kibali kuyapeleka nje ya nchi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.